Ni MazaoHub ni zao la jenga kesho iliyo bora BBT, na tumeweza kupata mafanikio kupitia programu ya BBT. Tuko hapa kwenye maonyesho 88 kitaifa Dodoma, na nina furaha kuwatangazia kuwa kesho tutakuwa na uzinduzi mkubwa wa mifumo mikuu miwili, ambao mfumo mkuu wa kwanza ni mfumo jumuishi wa kusimamia mashamba na mfumo wa pili ni mfumo jumuishi wa masoko ya mazao. Kwa muda mrefu wadau mbalimbali wa kilimo, kila mmoja anafanya kilimo kwa anavyoweza, na mara nyingi tunaumizana kwa sababu kila mmoja anatafuta namna ya kutengeneza faida, na hata inatokea wengine wanatengeneza faida kwa gharama ya kuwaumiza wengine. Na sekta ya kilimo imekuwa hivyo, na wanaoumia zaidi ni wakulima. Na ndio maana tukaja na mfumo jumuishi ambao unawezesha kila mdau kupata data ama kuchakata data mbalimbali. Na mfumo jumuishi unachokifanya cha kwanza katika mfumo jumuishi wa kusimamia mashamba, unachakata taarifa za udongo, kwa sababu lazima tukusanye taarifa za udongo. Unachakata taarifa za afya ya mmea, unachakata taarifa za mkulima, na ukishachakata hizo taarifa unamwezesha mkulima kupata utaalamu, sapoti ya karibu, tunaita personalized guidance. Lakini unamwezesha agrovet kuweza kuuza zaidi, kwa sababu unawajumuisha mkulima, afisa ugani na agrovet pamoja. Kwa ukiwajumuisha pamoja, mkulima taarifa zake zinachakatwa, afisa ugani anamsimamia kwa kutumia mfumo jumuishi kuchakata taarifa zake, na baada ya hapo taarifa hizo zinaenda kwa agrovet, na agrovet anapata taarifa na kuweza kuuza zaidi kupitia mtandao wa wakulima na mtandao wa maafisa ugani ambao ni kama mawakala zake. Taarifa za uzalishaji zikichakatwa zinaenda moja kwa moja kwa benki. Benki inaweza kumkopesha mkulima kwa data zilizohakikiwa. Na data hizo zote zikichakatwa, zote za uzalishaji tunaziita farm level data, zinachakatwa zinaenda moja kwa moja mpaka kwenye mfumo jumuishi wa masoko ambao unawezesha wanunuaji, kwa maana ya viwanda vinaweza vikapata malighafi zilizo bora na kwa muda wanaohitaji. Wanunuaji wanaweza kupata mazao yaliyo bora na mpaka ripoti ya uzalishaji kwa maana ya traceability report. Sasa siku ya kesho tunaenda kuzindua mifumo hiyo miwili ambayo inaendeshwa kwa modo ambayo tumebuni kubwa ya kimageuzi inayoitwa modo ya mifumo na mikono, kwa Kiingereza tunaita tech and touch. Kwa ninawaalika wadau mbalimbali wa kilimo, tunaalika maafisa ugani wakulima, tunaalika serikali, tunaalika taasisi mbalimbali binafsi pamoja na NGO mbalimbali. Na mgeni rasmi si mtu mwingine bali atakuwa ni mkulima. Na kwa nini mgeni rasmi ni mkulima? Ni kwa sababu safari yetu ya MazaoHub na mafanikio yetu ya MazaoHub yamesababishwa na mkulima. Na tulianzisha MazaoHub kwa sababu ya changamoto za mkulima. Mkulima huyo ameanza na MazaoHub toka 2021 na mpaka sasa, kutokana na uongozi na maelekezo ambayo aliyafuata, ni mmoja wa wakulima ambao ametengeneza zaidi ya milioni 800 katika shughuli zake zote za kilimo. Ni mtu ambaye alitoka chini, ambaye ni wa mfano, ambaye tunataka kuja kumuonyesha kwetu kama mgeni wetu rasmi. Namalizia kwa kusema haya, kwa nini tumemchagua yeye? Sisi hatuwezi kuishi wala hatuwezi kusimama kama sio mkulima. Mkulima anaweza akatufukuza kazi, mkulima anaweza kafukuza hata bodi ya wakurugenzi, kwa sababu mkulima ndio chanzo cha mapato kutoka kwetu, na ndio maana heshima yetu kubwa tunampa mgeni rasmi mkulima. Pamoja na kwamba mgeni rasmi atakuwa mkulima, Tutakuwa na wageni waalikwa serikalini, wageni kutoka taasisi mbalimbali Ulaya na hata Tanzania ambao wamekuwa chachu ya mafanikio yetu, pamoja na wawekezaji ambao wamekuwa chachu ya uwekezaji ambao tumeupata. Kwa tunawaalika wadau wote wa kilimo tuje tushuhudie mageuzi makubwa ya kilimo yatakayotangazwa kesho kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 9 hapa 88 Conference Dodoma.